Wakiitwa mbilikimo, lakini kwa sasa wamekataa kata kata kuitwa hivyo. Nimekuandalia kijitaarifa kidogo cha timu ya Mombasa pamoja na hapa Nairobi zikijiandaa kwa ajili ya sherehe hizo za siku ya tarehe 25. Wao huridhika wanapoitwa watu wenye maumbile madogo na katu sio mbilikimo. Huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku maalum ya watu wadogo tarehe 25 mwezi Oktoba, nchini Kenya kumepangwa mechi ya kukata kwa shoka jijini Mombasa, ambapo Pwani Stars itavaana dhidi ya Jimba Youth ikiwa ndio kilele cha sherehe hizo.
Nahodha wa timu ya Pwani Star, na kama sisi ni washindi wa kila za faili tunachukua ushindi sana. Dhania siku inshallah siku ya tarehe 25 ambao ni siku ya watu wadogo ambao tutakwenda kucheza Jumba, tutarajie ushindi.
Lengo na shabaha ya michuano hii ya watu wa maumbile madogo ni kuhamasisha Wakenya kuhusu maumbile yao, wakitaka nao wapewe fursa katika jamii kama watu wa kawaida.
Okay, Jumapili ni siku ambayo kama jamii na wana Jimba Mines Youth tunatarajia kusherehekea pamoja na wenzetu katika jamii ambao ni wale wenye kimo kifupi, ambao ni maumbile yake. Hakuna aliyekusudia kuwa katika hali ile, lakini Mungu alikuwa na sababu na kusudi. Na utakuta katika jamii zetu watu kama wale huwa tumewatenga, ndiposa tukaona hii tarehe 25 angalau mwaka huu tujumuike nao, tusherehekee nao ile siku yao ulimwenguni. Na katika kilele cha sherehe zile hapa kwetu tumelenga tuwape nafasi kuonyesha talanta zao kimchezo, kwa sababu licha ya kwamba maumbile yao kimo kimekuwa kifupi, kuna wengi sana wana talanta especially ya mchezo wa miguu.
Kabla ya janga la korona, shirikisho la kandanda nchini Kenya FKF lilipanga kuandaa mashindano yao ya kitaifa ya soka ili kuteua timu ya Kenya itakayoshiriki mechi za kimataifa za wachezaji wenye maumbile madogo.
Sasa ni muda mrefu sana tukiwa tukifanya mazoezi. Tutajaribu at least kuwaandaa hawa wachezaji wetu at least wacheze mechi za kimataifa.
Huwa tunacheza kutujikeep fit ama pia kuonyesha Wakenya ya kwamba we can do what they can do. Kama wanaweza cheza mpira, kunaweza kuwa na Harambee Stars, pia kunaweza kuwa na Harambee Stars yetu.
Kwa mujibu wa shirika la kitaifa la takwimu, takriban watu 3,000 wana maumbile haya nchini, huku muungano wao ukifanikiwa kuwasajili watu 600 pekee, wengi wao wakiogopa kujitokeza kwa unyanyapaa. Ingawaje michezo sasa inawafanya wanajitokeza.
Tunataka kutoka nje ndio tupate wenye wako nje, wenye wanakataa kujiamini, wao ni wafupi. Sasa tunataka kuwachukua wote.
Timu zote mbili zimejinoa kisawasawa tayari kwa mtanange huo Jumapili.
Mchuano unaokuja Jumapili tumejiandaa vizuri kucheza tu game.
Kulia hii siku na umuhimu kwa kuwa hawa ni ndugu zetu na pia ni wazazi wetu, so lazima tuwashirikishe katika kila hali, na michezo ni wito. Michezo inapoangaziwa sana huenda ikafungua mwamko mpya katika maeneo hasa mashinani.
Na huku baadhi yao wakiendelea kudharauliwa kwa maumbile yao, wengine wenye ukakamavu hawajali na wanaishi kama kawaida, wakitimiza ndoto zao kupitia kwa michezo inayotumika kupiga vita unyanyapaa haswa wa vimo vyao. Ahmed Bahajj, KTN Michezo. Inaonekana itakuwa mechi tamu. Kama wewe ni mkazi wa Mombasa, ukikosa utachekwa. Tarehe ni 25. Taarifa ile, picha zile kutoka Mombasa zimeandaliwa naye Moses Baya ambaye tumeshirikiana naye pamoja kuandaa hii taarifa ya watu wenye maumbile madogo ama maumbile mafupi. Mbali